Mfano ama kwa sababu una jina la kuokoka. Shetani haogopi hilo jina la ubatizo. Shetani haogopi kusema umeokoka.
Shetani akikutazama anakuangalia huko kwenye nafasi.
Hivi ukuwahi kujua wakati eti Mungu anakuja kwenye bustani ya Eden anasema Adam, Adam uko wapi? Unafikiri ni kwamba Mungu alikuwa muone Adamu aliko? Wewe unajua mtu mwingine akiona ile sentensi anafikiri eti Mungu alikuwa haoni. Mungu havai miwani mama nani, useme kwamba unaona kwa kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwenye Zaburi ya 139, macho ya Mungu yanaona kila mahali, mpaka chini kuzimu yanaona. Oh, haleluya! Punga mkono wako juu kama tuko pamoja. Usije ukafikiri Mungu alikuwa haoni. Kumbuka anasema ya kwamba ukishalivunja agano, ukishamtenda Mungu dhambi, unaipoteza nafasi. Mungu alipokuwa anasema Adam, Adam, maana yake anaona mpaka pale walikojificha chini ya mti, anawaona. Lakini anaizungumzia nafasi kwamba pale ninapokukuta siku zote uko wapi? Mbona haupo? Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Ndio pale nikasema ya kwamba kuhani akishaitambua nafasi, mchungaji Nki akishaitambua nafasi, kuna mambo makubwa yatafanyika juu ya hii madhabahu, hata watu wengine watashangaa. Uliza Kimara alipoitambua nafasi mchungaji Masai, kuna mambo makubwa yalifanyika mpaka wakaanza kumzushia ya kwamba ni mshirikina, ya kwamba sijui ni Freemason, lakini kumbe ni mtu aliyeitambua nafasi juu ya madhabahu, ni mtu aliyetambua nafasi juu ya madhabahu. Akishaitambua nafasi juu ya madhabahu, kuzimu inatikiswa, kuna vitu vinatikiswa mpaka wengine wa mwilini wanaanza kuongea vya kwao, kwa sababu ndani ya nafasi kuna upako wa kimungu unaotenda kazi ambao si upako wa kawaida. Kuna upako unaokutofautisha wewe na watu wengine, kuna upako unaokutofautisha wewe na watumishi wengine, kuna upako utakao kutofautisha na wachungaji wengine, kuna upako utakao kutofautisha na wainjilisti wengine, kuna upako utakao kutofautisha na wazee wa kanisa wengine, kuna upako utakao kutofautisha na waombaji wengine. Haleluya! Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie rafiki yangu, nisaidie huku nikae sawa. Nisikilize mtu wa Mungu. Nafasi ukishaitambua, kuna neema ya Mungu inasimama na wewe kwa kupitia hiyo nafasi. Uliza pale Kimara palipokuwa, lakini angalia sasa hivi ukienda pale palipotengenezwa. Ndio maana akasema hata wengine wanatoka sharika zingine wanatamani kwenda kujikomba komba pale kufuata upako, lakini ni matokeo ya mtu aliyeitambua nafasi. Alipoitambua nafasi, maana yake palikuwa pagumu kubadilika, lakini alipoitambua nafasi mabadiliko yalitokea, maana yake mapinduzi yalitokea. Ninataka niongee na watu walioko Mbezi Luis ambao wanatamani kurudi kwenye nafasi, maana yake wakisharejeshwa kwenye nafasi kuna mambo yanayobadilika, kuna mambo ambayo wengine wanashindwa kufanya, lakini wanaoitambua nafasi, nataka niseme kwao yatatokea kwa jina la Yesu. Walipoitambua nafasi, nini kilichotokea? Neema ya Mungu ilianza kusimama.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukamwangalia mchungaji Kimara
ukasema alikuwa Kariakoo, upako ulikuwa wa Kariakoo. Pale Kariakoo ni kwamba kuna upako sana, ndio maana alikuwa anakusanya watu kweli.
Nisikilize. Mbona alipohamia Kijitonyama bado ameendelea kukusanya watu hivyo hivyo? Ni mtu anayetembea na mafuta ya kichungaji, lakini anayetambua nafasi ya kwamba nimeinuliwa kwa ajili ya watu, ya kwamba nimeinuliwa kama kuhani ili watu wapone, ili watu wafunguliwe, ili watu wafanikiwe, ili maisha yao yabadilike. Ile nafasi
inampa watu kumfuata.
Ile nafasi
inalifanya kanisa kubadilika.
Ile nafasi
inabadilisha atmosphere ya usharika.
Inakuwa ni brandi kubwa inayojulikana.
Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi. Ndio maana nikakwambia kwamba unaweza kusema pale nani pale Kariakoo kulikuwa na upako. Hakuna sehemu ambapo kuna uchawi kama pale, ni mahali ya hatari. Kama palivyo sokoni ndivyo hivyo, inawezekana uchawi unauzwa hapo hapo wa kufanya kazi, lakini kwa sababu alikuwa ameketi kwenye nafasi, nafasi yake ilimtetea, upako ulikuwa unafanya kazi juu ya ile madhabahu. Haleluya! Alipohama akaenda
Kijitonyama,
anointing ile ile iliyoko juu ya nafasi aliyoibeba
ikahamia pale. Nenda Kariakoo wanavyo struggle kuitafuta ile anointing kuirudisha.
kwa sababu mwenye nayo ama mwenye nafasi ameondoka, na alipoondoka naye akaondoka na anointing iliyoambatana na nafasi juu ya madhabahu.
Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa? Nasema jamani, kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Ninaongea na waombaji ambao wakiifahamu nafasi, nimekwambia kuna vitu watavizuia visitokee mahali hapa. Kuna vitu watafunga milango ya kwamba visionekane.
Lakini kuna vitu watavifungulia, vitasimama mahali hapa na hatimaye vitaleta mabadiliko. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani tena Bwana Yesu asifiwe. Jamani tena Bwana Yesu asifiwe.
Angalia, anasema Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, na wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Kwa nini hawawezi kusimama mbele ya adui zao? Hawana nguvu. Huwezi kusimama mbele ya adui kama huna nguvu. Hebu naelewa kitu naongea. Kinachokufanya uweze kusimama mbele ya adui, maana yake una nguvu. Amen. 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 Kinachomfanya huyu mama anayelia na kuugua kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya mwanamke aliyemchukulia mume wake, kuna nguvu umenyang'anywa. Maana yake nafasi yako.